Akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
The Lord told Moses, anyone that has sinned against me is the one that I will blot out in my book.
Hii ndiyo sababu ya msingi inayosababisha jina lako lisiwe mbinguni.
This is the foundational reason that causes your name not to be in heaven.
Anasema yeyote.
He says, anyone,
Naomba rudia nyuma yangu, sema yeyote.
say whosoever,
Sema tena yeyote.
whosoever.
Amesema yeyote ili aondoe vyeo.
He says whosoever because it will remove position.
Amesema yeyote ili aondoe nafasi.
He says anyone in order to remove position.
Amesema yeyote ili aondoe heshima ulionayo.
He says anyone so to remove the position.
Anasema yeyote, awe ni askofu yeyote, awe ni mwinjilisti yeyote, awe ni nabii yeyote, yeyote atakaye nitenda dhambi
He says anyone. If they are bishop, anyone. If they are evangelist, anyone. If they are a prophet, anyone. Whoever sins against me is the one that I will blot out.
ndiye nitakayemfuta. Sababu moja kuu, nasimama hapa kwa ujasiri wote kukwambia
The main reason I stand with all strength to tell you,
hakuna sababu nyingine yoyote inayoweza kukufuta jina lako mbinguni.
there is no any other reason that can cause your name to be blotted out from heaven.
Mchungaji, sijaomba leo, hiyo sio sababu ya kutofutwa mbinguni.
Pastor, I haven't prayed today. That is not the reason to be blotted out from heaven.
Mchungaji, sijafunga wiki hii, hiyo sio sababu.
Pastor, I didn't fast this. This is not the reason.
Lakini kuna sababu moja kuu.
But there is one major reason.
Anasema yeyote atakaye nitenda dhambi.
He says anyone that will sin against me.
Maana yake yeyote yule atakaye nitenda uovu, yeyote yule atakayekubali kuishi maisha ya uovu, akayakubali maisha ya uovu.
That means anyone that will do any iniquity. Anyone that will agree to live the life of iniquity and agree to the life of iniquity.
Ikiwa unanisikia mahali popote pale ulipo na unashuhudiwa uovu ambao hakuna anayeujua, unaujua wewe na moyo wako, niko hapa kwa unyenyekevu wote kukutangazia jina lako alipo kule,
If you're listening to me, anywhere that you are, and you are witnessed iniquity that no one knows it, it's only you and your heart that knows it. I'm here with all humility to declare that your name is not there.
na niko hapa kwa unyenyekevu wote kukwambia ya kwamba ipo solution jioni ya leo, ya kwamba wako malaika wa uandikishaji.
And I'm here with all humility to tell you that there is a solution this evening, that there are angels of registration.
Jaribu kutafakari andiko hili.
Try to think of this scripture.
Anasema yeyote.
He says anyone,
Hebu paza sauti, sema yeyote.
anyone.
Anasema Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote
He says, the Lord said unto Moses, whoever that sins against me,
aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu.
he is the one that I will blot out of my book.
Ufunuo wa Yohana anasema ndipo nitakapoliandika jina lako wala sitalifuta kamwe.
In Revelation, he says, that will be the time that I will write your name, and I will never blot it out forever.
Jana nilikwambia unapookoka ni kama unaandikishwa kwa penseli.
Yesterday I told you, when you're born again, it's like you're being written with a pencil.
Matendo unayoanza kuyaishi baada ya kuokoka ndio yanakoleza kuandikwa kwako.
The works that you'll start to live are the ones that will put a mark of your name.
Kwa yawezekana uliokoka na ukamkiri Yesu kabisa kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini katikati ya safari hapa kuna vitu vikakung'ang'ania, kuna uovu ukakung'ang'ania na ukaendelea kujitia moyo.
So it's possible that you were born again and you say that Jesus is your Savior, that is your Lord and the Savior of your life. But in the middle of that journey, there are things that held you back. There was iniquity that held you back. And you kept on giving yourself hope.
Na jana nilikwambia ni rahisi sana kujisamehe kabla Mungu hajakusamehe.
And yesterday I said, it's very easy to forgive yourself more than God forgives you.
Rahisi sana kujisamehe kabla Mungu hajakusamehe.
It's very easy to forgive yourself before God has forgiven you.
Rehema za Mungu zinatafutwa.
The mercy of God are being sought.
Usije ukasahau hiyo.
Do not forget that.
Rehema za Mungu zinatafutwa.
The mercies of God are being sought.
Watu wa Ninawi walimtenda Mungu dhambi na Mungu akawa na hasira na Ninawi.
The people of Nineveh, they sinned against God. And God had a wrath over Nineveh.
Na maandiko yanatuonyesha kitu cha ajabu sana.
And the scriptures show us something very strange.
Mungu akaamua aimalize Ninawi.
God decided to finish Nineveh.
Ndipo akamtuma Yona akaiambie Ninawi ya kwamba ninaenda kuiangamiza, maadamu wamenifanya walichonifanya,
And he sent Jonah. And he told him, go and tell Nineveh that I am going to perish. As long as they've done what they have done,
wameenda kinyume na neno langu.
they've gone against my word.
Nisikilize, Mungu anatuma nabii Ninawi kwa sababu Ninawi ilikuwa inamcha Mungu.
Listen to me. God sends the prophet to Nineveh In order, because they were fearing God.
Lakini Ninawi alipokuwa katikati ya safari wakajisahau,
But in the middle of their journey, they forgot themselves.
wakaenda kuishi maisha mabaya, wakaiacha njia ya Mungu.
They went to live a bad life. And they left the way of the Lord.
Matokeo yake ni nini?
And what is the result?
Mungu akasema naiangamiza.
God said, I'm going to perish it.
Nabii anatumwa, nabii anakimbia anaenda Tarshishi, lakini Mungu anamkamata anamrudisha kwenye njia.
And the prophet is sent. The prophet is sent to Tarshish, but God takes him back to the way.
Akaenda akatangaza Ninawi ya kwamba sikieni watu wa Ninawi, Mungu ana hasira, na kwa sababu ya uovu ameamua awaangamize, ameamua awamalize.
He went to declare to Nineveh that hear the people of Nineveh, God has a wrath. And because of that iniquity, he's decided to finish you. He's decided to finish you.
Sasa mtaamua wenyewe.
Now you will decide by yourself.
Ninawi iliposikia, mfalme wa nchi ile, maandiko yanasema akakusanya jamii nzima.
When they heard it, the king of that nation, the scripture says, the mercies of God are being sought.
Toba, rehema za Mungu zinatafutwa. Rehema za Mungu zinatafutwa na zinatafutwa kwa gharama.
The mercies of God are being sought. And they are sought with a price.
Maandiko yanasema watu wa Ninawi
The scripture says the people of Nineveh, together with their king, they decided to fast 3 days, day and night, without eating or drinking.
pamoja na mfalme wao wakaamua kufunga siku tatu usiku na mchana bila kula wala kunywa. Na sio hivyo tu, maandiko yanatuonyesha walifunga hadi wanyama usiku na mchana wakimlingana Mungu.
And not only that, the scripture says they even fasted their animals the day and night as they were aligning with God.
Ndipo Mungu, Biblia inasema ndipo Bwana akawaona watu wa Ninawi ya kwamba wametubu, lakini sio hivyo tu, lakini pia wameacha matendo yao mabaya.
And God saw them, the people of Nineveh, that they have repented. But not only that, they've also left their bad ways.
Ndipo Mungu akagairisha.
And that's why God postponed.
Si tu kwamba walitubu.
Not only that they repented.
Leo nitakuonyesha tutapokuwa tunazungumza kwa habari ya tiba ya sababu hii.
Today I will show you, when we speak about the antidote of this cause, the antidote of this cause is not an offering.
Tiba ya sababu hii sio sadaka. Tiba ya sababu hii sio kusaidia maskini.
The antidote of this cause is not to help the poor.
Tiba ya sababu hii ni toba peke yake.
The antidote of this reason is only repentance.
Toba peke yake.
Only repentance. To leave their bad ways.
Bwana alipoona ya kuwa Ninawi wamegairisha kuyafanya mabaya,
When God saw that they postponed to do their bad ways, they did not just repent and live there.
kwa hiyo hawakutubu tu wakaishia hapo. That's why a genuine repentance is involved forsaking.
Ndio maana toba ya kweli inahusisha kuacha.
You forsake it.
Unaacha.
The genuine repentance.
Toba ya kweli.
Leo nitakuonyesha kwa nini watu wanaishi uovu
Today I will show you why do people live iniquity
na toba kama mlango wa kushinda.
and repentance as a door to overcome.
Genuine repentance, it involves forsaking.
Toba ya kweli inahusisha kuacha.
Mimi nataka nisitize hapa, haipo sababu nyingine yoyote itakayosababisha mtu jina lake lisiwe mbinguni,
I want to insist here, no any other reason that will cause someone their name not to be in heaven, or
ama ikasababisha mtu jina lake likafutwa mbinguni.
it will cause for their name to be blotted out in heaven.
Tumesoma leo ni dhambi peke yake,
We have read today, it is only sin.
ni maisha ya uovu peke yake.
It is only the life of iniquity alone.
Ndio maana anasema yeyote
That's why they say anyone that will sin against me, surely they'll be blotted out.
atakayenitenda dhambi hakika yake atafutwa. Ndio maana hata Yesu namuona
That's why you even see Jesus.
Yohana alipokuja alikuwa na ujumbe wa toba, anasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
When John came, he had the message of repentance. He said, repent, because the kingdom of heaven is near.
Yesu naye akapokea ujumbe huo huo, akasema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Jesus also received the same message. He said, repent, because the kingdom of heaven is near.
Mitume nao wakapokea ujumbe huo huo, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
And the disciples, they also received the same message. He said, repent, because the kingdom of heaven is near.
Maaskofu na wachungaji hata nyakati za leo, ujumbe ni mmoja tu, tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
The pastors and bishops, even in this current world, there is only one message. Repent because the kingdom of heaven is near.
That's the greatest message.
Hiyo ni ujumbe mkuu sana.
Ndio maana hata Yesu alipowaponya watu
That's why even when Jesus healed the people, he said, look that you are now alive.
aliwaambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, yasije yakakupata yaliyo mabaya
Do not sin again, so the bad things will not happen to you.
kuliko haya. Yesu asingeweza kumwambia huyu ndugu usifanye dhambi tena ikiwa anaona kwamba ndio udhaifu wake.
More than this. Jesus would have not told this person not to sin again if he saw that that's their weakness.
Kwani hujasoma? Anayemwambia si Yesu mwenyewe?
It was Jesus himself.
Anamwambia usitende dhambi
He tells him, do not sin again.
Yesu ndio anamwambia.
Jesus is telling him,
Nikwambie, neema ndio inayomwambia, sio tu Yesu.
let me tell you, the grace ndio ilikuwa inaongea naye.
Grace was talking to a man. Jesus Christ was carrying grace.
Yesu alikuwa amebeba neema.
Biblia inasema yule mtoto akakua na neema ya Mungu ilikuwa juu yake.
The Bible says that child grew and the grace of God was upon him.
Sikiliza, ni neema, lakini neema ina neema juu yake.
Listen, it is the grace, but the grace is upon grace.
Kwa hiyo ukimsikia anaongea, sio yeye anaongea, ni neema inaongea.
Now when you hear him speaking, it's not him talking. It is the grace that is talking.
Kwa hiyo anamwambia huyu ndugu, angalia, umekuwa mzima.
So he's telling him, look, you have become alive.
Kwa masikio ya kawaida unaliona ni neno la Yesu, lakini kwa masikio ya rohoni unaiona ni neema inaongea ya kwamba angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena.
By the normal ordinary ear, you feel like it is the word of Jesus. But in the spiritual ear, it is the grace that is speaking. That look, you have become alive. Do not sin again.
Kwa utafiti wangu mdogo niliofanya,
By a small research that I've done,
wazee wa zamani walimuogopa Mungu
the ancient men feared God
na walimuheshimu Mungu sana.
and they respected God a lot.
Wazee wa zamani walikataa dhambi kutoka kwenye mioyo yao kwa sababu hii kuu moja, walijua kwa dhambi nafutwa mbinguni.
The ancient elders, they denied sin from their heart for the main reason. They knew with sin, I'll be blotted out from heaven.
Ukikumbuka hiyo, hata kama unaenda unaahirisha.
When you remember that, even if you're going, you'll postpone it.
Hawa wazee walimuogopa Mungu, waliishi maisha ya hofu, sio kwa sababu ya kitu kingine.
Those ancient men, they feared God. They lived a life of fear, not because of anything else.
Walijua ya kwamba ni kwa dhambi peke yake mwanadamu anafutwa mbinguni, jina lake linafutwa, hata kama aliandikwa namna gani linafutwa.
They knew it's only by sin a man is blotted out from heaven. Their names are blotted out. Even if they were written in whatever way, these men feared God until they died and they entered heaven.
Wazee hao wakamuogopa Mungu mpaka wakafa na wakaingia mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu walijua it's through sin we are deleted.
Why? Because they knew kupitia dhambi peke yake unafutwa.
Kwa hiyo hata kama ina faida, wakikumbuka ya kwamba hivi kweli ndo nafutwa mbinguni,
So even if it is profitable, when they remember that I'm blotted out from heaven, they say no, hapana.
wanasema no, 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 no. No, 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 no. Hata kama inavutia, wakikumbuka ya kwamba nafutwa mbinguni.
Even if it is very desiring, when they remember that I'm being blotted from heaven,
Na ndio maana waliogopa dhambi,
that's why they feared sin.
wakaiogopa.
They feared it.
Tofauti na sasa,
A difference from now, sin is not scared
dhambi haiogopwi kwa sababu za msingi nitakazozisema hapa.
for the main reasons that I'm going to say.
Na mimi natamani ujue ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia.
And I would like you to know that the kingdom of God is near.